Moja tunafululiza katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, katika kijiji cha Kamagut ambako kulikuwa na vioja pale mwanamke mmoja ambaye hajajaaliwa kupata mtoto alipofanya jaribio la kutaka kujiua.
Mwanamke huyo alipanda juu ya mti akiwa amejihami kwa kamba. Hata hivyo, wenyeji wa kijiji hicho walimuokoa. Hussein Mohammed anatupa taswira kamili.
Ilikuwa ni taswira iliyowacha wengi midomo wazi pale ambapo mama mmoja alipotaka kujiua. Walakini hayakuanza hapa. Cecilia Samoei, mama mwenye umri wa miaka 50, aliukwea mti huu kwa kile anachodai kama nia ya kufanya maombi baada ya miaka 30 bila kumpata mtoto. Walakini wakazi waliompata hapa na kamba pamoja na gunia walisema alitaka kujiua.
Kanyo msikukuja hapa kunyonga mwili yangu haki, nilikuja kuomba Mungu wangu kabisa, si ndio?
Ulikuwa unakuja Amesema alikuja kuomba Mungu yake na.
Chacha, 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 sikukuja hapa kunyonga. Sasa la kwa nini?
Halaiki ya watu ilifika kushuhudia na kumsihi aweze kushuka chini, walakini hakuwasikiza.
Akasema sitashuka, itakuwa nimejifunga siku 5 kuomba, sababu Mungu nataka nijifunge siku 5, Mungu asikie maombi yangu. Sina mtoto.
Mama huyo ambaye hajajaliwa kizazi anasema alikuwa afanye maombi kwa siku 5 juu ya mti huu. Walakini shauku iliwaingia wakazi alipoonekana kuwa na kamba na gunia na kuwa alikuwa umeukiwa mti huo hadi juu kabisa. Na baada ya kutofua dafu, basi wakaamua kutumia njia mbadala na kumfunga mama huyo kwa kamba yake. Hata hivyo, mumewe ambaye na mke mwingine anasema Cecilia ana akili timamu, ila kinachomsumbua ni ule uwezo wa kutojifungua hadi kufikia umri alionao.
Amefanya namna hiyo, ndio tunaenda kuongea, alafu tunajadilia hiyo maneno ya mtoto.
Hussein Mohammed, KTN Leo.